Nafasi hii kwenu waandishi wa habari kuwakaribisha wananchi wote kwa tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15 tuweze kumpokea Mheshimiwa Rais kwa mabango mengi, mabango aina yoyote, hata kama ataandika tusi andike yoyote yale.
Karibu sana mtazamaji wa Jambo Media. Kama bado hujaungana na sisi, unaweza kufanya hivyo hivi sasa kwa kusubscribe na kisha itakuja alama ya kengele. Bonyeza alama ya kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia na kupata taarifa zetu zote kutoka hapa Jambo Online TV. Na taarifa iliyopo hivi sasa inasikitisha sana, ni baada ya mkuu wa mkoa Albert Chalamila, umepita mwezi mmoja tu toka ateuliwe kuwa ama kupangiwa eneo jipya la kazi kutoka Mbeya na kwenda mpaka huko jijini Mwanza. Na siku moja imepita, Albert Chalamila alionekana akiwahimiza wananchi wa Mwanza kujitokeza, wajitokeze na mabango pamoja na silaha, akiwahimiza kama vurugu hivi, akiwaambia waandike mabango, hata kama na matusi waandike tu matusi mbele ya rais na waje nayo kwenye kumpokea rais, ambapo rais atakuwa Mwanza kwa ajili ya kufungua meli mpya Ziwa Victoria pamoja na chelezo na vitu vingine ambavyo ni vya serikali zaidi hapo jijini Mwanza. Hivyo Chalamila alionekana kwenye vyombo vya habari akihimiza wananchi waandike mabango yenye matusi na waje kumpokea rais, kitu ambacho kimeweza kuwafikirisha watu wengi sana na kuibua maswali kwa watu wengi sana. Lakini usiku wa kuamkia leo imetoka taarifa kutoka Ikulu ambapo inasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 11 Juni 2021 amefanya mabadiliko madogo ya wakuu wa mikoa na kuteua viongozi wengine kama ifuatavyo. Mkuu wa mkoa wa Mara Mhandisi Robert Gabriel Luhumbi anahamia mkoa wa Mwanza, ambapo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Albert Chalamila uteuzi wake umetenguliwa. Mkuu wa mkoa wa Tabora Bwana Ali Salum Hapi anahamia mkoa wa Mara. Mheshimiwa Rais Samia amemteua katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga Batrida Salha Buriani kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Aidha, ndugu Zuena Omari Jiri ambaye ni katibu tawala wilaya ya Simanjiro ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga kuchukua nafasi ya Batrida Salha Buriani. Tarehe ya uapisho wa viongozi wapya itatangazwa. Imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Jafari Haniu, Dar es Salaam, Juni 11. Msikilizaji na mtazamaji, hiyo ndio taarifa ambayo imetoka huko Ikulu. Na hiyo ni mabadiliko ambayo yamesababishwa na Chalamila baada ya kutenguliwa kutokana na utovu wa nidhamu na kuhimiza watu kufanya vurugu na kumtukana rais ama kwenda na matusi mbele ya rais, kitu ambacho hakijampendeza hata rais mwenyewe bila shaka, na ndio maana hata ameweza kutenguliwa jamaa huyu Albert Chalamila. Albert Chalamila amekuwa akijulikana kama mlipukaji, yani ni mtu ambaye yeye haogopi kusema kitu na anasema kitu wakati mwingine kana kwamba kichwa chake hakipo, kimekatika ama hawezi kufikiria, lakini baadaye nadhani huwa anapata majuto sana. Chalamila ni mtu ambaye amekuwa na vituko vingi sana. Aliwahi kusikika wakati wa kifo cha Dr. John Pombe Magufuli. Baada ya kusikia zile taarifa aliweza hata kumuuliza mke wake, hivi mke wangu mimi nimekufa ama ni mzima? Ni swali ambalo alimuuliza kwa sababu alikuwa haamini kile ambacho kimetokea na akahisi labda ndio utakuwa mwisho wake wa maisha ama mwisho wa uhai wake. Kwa hivyo Chalamila amekuwa ni mtu wa namna hiyo. Hata kipindi rais anawaapisha alisema nimemchagua mlipukaji pale Mwanza. Unaona bana. Kwa hivyo Da, kweli amethibitisha ulipukaji wake, na hii imekwenda kumgharimu kwa kiasi fulani kutokana na kulipuka maneno ambayo wakati mwingine hayafikiri yeye binafsi. Hii ni Jambo Online TV. Karibu sana, kama bado huja subscribe unaweza kufanya hivyo hivi sasa kuwa mwanafamilia kuweza kupata taarifa zote hapa za siasa, burudani, hard news na hata udaku kutoka hapa Jambo Online Media.
Nafasi hii kwenu waandishi wa habari kuwakaribisha wananchi wote kwa tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15 tuweze kumpokea Mheshimiwa Rais kwa mabango mengi, mabango aina yoyote, hata kama ataandika tusi andike yoyote yale,